Anaweza kukupa kwenye upande wa ushambuliaji, lakini ukiangalia kwenye upande wa ulinzi kidogo Kata yuko mbele ya Hassan Dilunga.
Shomari Salum Kapombe ameshafika, Lucas Kikoti, Shomari Salum, cross nzuri, Bocco yuko ndani, Carlos Bro! Luis Jose Miquissone, Konde Boy mbele wa makonde wenyewe. Hii ni ngumu na ni kwa mara ya kwanza kabisa ananyanyua shangwe akifunga bao chotara lenye asili ya kwao Msumbiji na Tanzania hapa kwenye ardhi ya Rukwa. Simba wanatangulia mbele, Simba kifua mbele, mashabiki na vigelegele. Bao la kwanza la fainali msimu huu, Namungo nyuma, na ni LM11 Luis Jose Miquissone. Nice setup.
Kazi nzuri ya Shomari Salum Kapombe akimpindua Super Magician, akaiweka pasi chonganishi. Carlos Protas alienda kucheza, lakini Nurudin Barola alifanya makosa ya mawasiliano na walinzi wake, kaenda hewani lakini hakuagana na nyonga, ikaanguka kama second ball. Luis Jose Miquissone, nusu fainali, bao la tatu dhidi ya Yanga, anakuja kuanza mwendelezo wake hapa. Fainali iliyopita katika uwanja wa Ilulu Lindi ni Cladi Chirwa ndo aliweza kumfungulia njia, na leo ni Jose Luis Miquissone, jezi namba 11, anafungua akaunti ya mabao Rukwa, uwanja wa Nelson Mandela. Nelson Mandela ni jirani kidogo na kwao Msumbiji.
Nafasi nyingine kwa Simba, Luis Jose Miquissone tembeza kanzu, Konde Boy ndani kwenye eneo la hatari na bado anamiliki mzuri sana. Luis Jose imekwama, haikuwa njia pale alikojaribu kutengeneza njia. Chama anao Zimbwe, cross ndani kwa Luis Jose, yuko bado John Bocco, El Capitano anaweka alama kwenye ardhi ya Nelson Mandela. Huyu ni JP, bonge la mtu, striker la miraba mingi, amebaki kwenye kiwango bora mara zote na bado anaendelea kutengeneza alama, akimaliza pale alikoishia mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Hakuvaa kitambaa kwa bahati mbaya, hakuzaliwa kufunga kwa bahati mbaya, na huyu ni Papa John Raphael Bocco.
Clatous Chota Chama anajaribu kutengeneza maajabu nje ya 18. Upande wa pili Luzi anaitenga vyema, Bocco anatafuta engo ya pili. Angalia namna ambavyo setup imefanywa na Luis Jose Miquissone. Bocco anamhamisha Balola kwa upande ule ambao walikuwa wametoka, anaiweka katika kamba, free header akiwa peke yake. Balola anajaribu kuitafuta hivi, lakini wapi. Simba wanatanua uongozi katika uwanja wa Nelson Mandela.
Tengeneza, oh! Edward Manyama anajipakulia minyama kweli kwenye lango la Simba. Mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa uwanjani wakiunga mkono juhudi za Namungo, wanaona Namungo sasa akisogelea uchumi wa kati. Shangwe la aina yake linaripuka kwa upande wao. Huu ni utani ambao unaendelea, na Hitimana anahakikisha kwamba anaendelea kutoa hamasa, akiamini kwamba kile ambacho alikifanya kwenye kipindi cha pili, mabadiliko ama kuna namna alibadilisha mtindo wa uchezaji ndio ambao umempatia.
Abedi Athman hajaonekana sana, lakini mpira wake mzuri wa close unaenda kukaa kwenye eneo zuri ndani ya sita Simba. Edward Charles Manyama anaruka juu na kuandika bao la kwanza. Kumbuka ndio aliyekata tiketi kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga.